Sawa, usilie, mama atakuwa sawa tu, umeelewa? Na wala usiwaze tofauti, sawa? Haya, nakupenda. Sawa.
Aje hapa nimwombe msamaha.
Tafadhali naomba usitamke maneno kama hayo. Gumbo ndo alokukosea mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, ila nakuomba kanitafutie mwanangu Gumbo aje nimwombe msamaha.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stahimilivu. Love bite. Love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde nilinde kama yako mboni.
Huyo mtu mnayemtafuta hapa hayupo. Kaondoka toka saa 11. Kwani ilikuwaje? Mnamdai? Kuna kitu mmemkopesha? Na kama mmemkopesha, Gumbo sio mlipaji. Hapo ndo kalijua kabisa nyie mtafika hapa, mtakuja mapema, ndio maana kaondoka.
Sasa nisikize shoga yangu. Huyo Gumbwa sio kwamba tunamdai wala nini. Ila Gumbwa hapa unapopaona hapa alikuwa anaishi na udugu wangu. Na huyo udugu wangu huyu ndio mama yake. Sio, unanielewa? Ehe. Sasa mpaka leo hii ninavyokuambia, huyo udugu wangu sijui kafukuzwa hapa, sijui vipi, ameletwa yule kikaragosi mwingine. Na hapa shogangu ndo tunafanya hizo jitihada za kumtafuta shogangu ninavyokuambia.
Sikiliza nikwambie mwanangu, nakuomba sawa eh? Huu ni mwezi wa pili sasa namtafuta mwanangu Latifa, sijamuona mpaka sasa ninavyokuambia, na nilikuwa na kitumaini kuja hapa nitamkuta huyo Gumbwa, sawa eh? Hapa unaponiambia kuwa Gumbwa hayupo, mwanangu ndo nazidi kuvurugwa.
Hapo mama kuchanganyikiwa lazima. Hapo kuchanganyikiwa lazima. Mwaneno mumuone.
Sasa nisikize mama yangu. Yaani hapa hamna cha kuvurugwa wala kuvurugika akili. Sijui unanielewa mama yangu?
Ndiyo mwanangu,
Kwa sababu Gumbwa analeta usanii kwenye jumba la sanaa. Sijui unanielewa?
kweli kabisa.
Sasa hapa cha msingi twende polisi tukafuate maskari tuwalete mpaka hapa.
Udugu una akili kama zangu. Mimi sasa nilikuwa yani nataka apelekwe huko akanyie debe. Yaani mtafanya jambo la maana kweli yani. Maana namchukia, ana roho mbaya, ni Gumbo mumjui tu. Yaani nina mengi amenikaa hapa yanakaribia kupita hadi kichwa kwa sababu ya Gumbo. Nakufanya mnipe namba. Ili akifika tu nitonye.
Usijali shogangu, namba umepata udugu wangu. Nimempenda huyu.
Nashika kabisa.
Ehe, haya sasa.
Basi sawa mwanangu, naomba hiyo kazi nilokupa ufanye ipasavyo, umesikia? Naomba usiniangushe mwanangu, sawa eh? Twende twende.
Mama, si unajua kazi mlionipa ni ngumu. Mgenitata na kabuku jamani. Manake ninunue hata vimaandazi maandazi huko nitafune tafune ili hata nikiwatafuta niwe nimeshiba.
Umi mwanangu, hebu hapo sikuna 1000 hapo. Hebu tuangalie.
Watu hawafanyi kazi bila hela. Mchana tembea.
Sikiliza nikwambie, wewe umeniomba 1000, sasa mimi nakupa 10,000 hii hapa.
Kweli?
Sikiliza nikwambie, mimi ninapomtuma mtu kazi yangu nataka anifanyie ipasavyo, kiufasaha zaidi. Fanya kazi niliyokupa kiufasaha, umeelewa? Hii hela ni shilingi 10,000 ya siku 10. Utaitumia siku 10, ila nataka kazi yangu isipite kesho, unipe majibu mazuri.
Hata msijaliani hapa mmefika. Yaani kila kitu kuhusu Gumbo mimi niambieni, nitawaambia. Yaani nitafanya kazi yenu kwa ufasaha. Yaani yule Gumbo yule lazima, yani namchukia. Namchukia. Ni amjui tu. Anasema kimemkomaa kama mpilitoni, kama utango utango. Sasa msijali. Nimepewa 10,000. Leo nimeamka vizuri. Umbea nao unanisaidia muda mwingine. Haya.
Mwanangu, mwanangu, uko wapi baba? Gumbo mwanangu uko wapi?
Mwanangu. Mwanangu. Mwanangu Gumbo uko wapi baba? Baba uko wapi Gumbo? Gumbo. Gumbo mwanangu njoo. Njoo mwanangu. Njoo nikuone baba. Mwanangu nakupenda. Mwanangu njoo. Njoo mwanangu. Mwanangu njoo. Njoo baba. Njoo mwanangu Gumbo.
Maisha yangu yapo mikononi mwako, weni wangu nifanye mimi niwe wako, mboni zangu mimi zimeona kwako, pumzi yangu sawana yako chozi lako la huzuni nilifute, usilie hadharani, nikabidhi moyo wako ni utunze, utafurahi maisha.
Kuna muda Mwenyezi Mungu anatupa changamoto tujifunze, na muda mwingine pia matatizo yanaweza kukufunza mafunzo ambayo raha na faraja havitaweza kabisa kukufunza. Mimi nikusisitize tu kwamba haya yote unayoyapitia, kumbuka upo katika mpango wa Mwenyezi Mungu na Mungu ana makusudi na wewe. Kwa hiyo usijihisi tofauti, usijisikie vibaya, usijihisi mpweke. Hali uliyokuwa nayo hautaki kabisa uwe na mawazo. Na sasa hivi unauguza mama mkwe wako. Kila mmoja katika dunia anapitia mapito yake. Kuna watu wanapitia changamoto za maradhi kama hivyo anapopitia mama yako mkwe, na kuna watu wengine wanapitia misukosuko mikubwa mpaka wanajihisi kama wamerogwa au wana nuksi. Lakini tu niseme kwamba hakuna mtu mwenye nuksi katika hii dunia, bali ni majaribu tu ambayo tunakutana nayo sisi wanadamu, na majaribu yote haya ambayo sisi tunayopitia Mungu ameyapanga na ana sababu zake za msingi. Kuwa sawa sawa hivi. Mimi niko bega kwa bega na wewe, na pakiwa na shida yoyote ile, labda mmeishiwa chakula au kuna uhitaji wote wa kifedha, usisite kuniambia. Sawa? Hapa mimi nitakupa hela kidogo, nitakupa kama laki, ili mradi muweze kujikimu kwa hizi siku mbili tatu. Sawa? Ukikaa na mama, mpe moyo, mfariji, maana hapo alivyonieleza kwamba muda wote anamkumbuka mwanawe, hata chakula hataki. Kikweli ni situation mbaya sana. Zidisha huo moyo ambao Mungu amekupatia, sawa? Na ni wanawake wachache wenye uwezo wa kusubutu kufanya kama unavyofanya wewe.
Samir, nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Na mimi asante kwa kuwa pamoja na wewe.
Asante. Yaani tangu nimekuwa na wewe, sio unanipa nguvu sana. Kuna kipindi nilikata kabisa tamaa, yani nilikuwa sitamani tena kuishi yani. Lakini kwa vile uko karibu na mimi unanitia moyo, unanipa nguvu.
Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu naendelea na yote kwa sababu yako.
Na mimi nitahakikisha kwamba hautapitia changamoto yoyote ile ngumu, labda tu mipango ya Mungu mengine. Sawa? Na mimi nilikwambia nahisi nimezaliwa kwa ajili yako, kwa hiyo don't worry. Sawa? Emcheka kidogo basi. Unajua na tabasamu fulani vizuri sana.
Unasubutu kunipiga mimi?
Nakupiga.
Unasubutu kunipiga kwa sababu ya mpumbavu huyu? Huyu ananipiga kama huyu. Sasa nakwambia ukweli mama. Nakwambia ukweli. Huyu si ndo mwanao. Huyu si ndo mwanao. Unayemthamini na kumjali. Sasa nakwambia mimi sio mwanao kuanzia leo hii.
Gumbwa.
Nanyanyua mguu wangu hapa leo hii. Katika nyumba hii, sio huyu kanyaga tena. Tena najuta kuzaliwa na mama kama wewe.
Mimi najuta nafsi yangu. Kwa nini kwa wewe? Kwa nini usingenitoa mimi katika nyumba hii? Na ni mara 10 ningezaa hata huko Malaya huko Kimboka.
Haya ndo maisha nayopenda mimi. Ukinipa furaha kama hii. Epi. Unaona unatabasamu tu. Yaani hapo mko wawili. Baada ya miezi fulani mnakuwa watatu. Wewe umekaa hapa, baba kakaa huku, mtoto wenu anakaa katikati, huku kacheza na baba, huku kacheza na mtoto. Si mnaona kuna furaha hapo? Eti
Furaha.
unajua kabisa we ni mtoto wa pekee. Nimekuzaa uko peke yako. Yaani mjukuu natamani aje wa kike, wa kiume, yoyote mimi kwangu ni furaha. Akiwepo mwanamme basi mimi nishapata mume, kashaziba pengo la babako. Akiwepo mwanamke basi mke mwenzangu huyo, haina shida, maisha yanaendelea. Sawa mwanangu, na furaha sana. Akishafika huyo mjukuu sitasema yani mpaka siku ya kumshika.
Shogangu mimi nakupenda, ndio maana nakwambia haya. Tena nakupenda, upo kumutima. Epi, shukuru Mungu sana umepata mama mkwe anayekupenda, anakujali, akubali ulie, akubali uteseke. Yaani hujapata mume anayekupenda, lakini umempata mama mkwe anayekupenda na anakujali. Yaani iko cha kwanza umshukuru Mungu. Kwa sababu wa mama wengine wanakuwa na gubu. Yaani nashukuru, yaani nashangaa sana umempata mama mkwe anayekujali. Alafu kingine, Samiri anakupenda sana. Samiri ni mwanaume ambaye amekubali kupitia magumu, amekubali kukupa furaha yote kwa sababu ni anakupenda. Hivi kwa karne ya sasa hivi, karne ya 21 hii, mwaka 2024, ni mwanaume gani ambaye anakubali wewe kulea mtoto wa mwanaume mwenzie? Yaani shukuru Mungu, inua mikono kwamba umepata bahati kubwa. Samiri anakupenda. Yaani kwa sasa hivi waza kuhusu Samiri, kuhusu na hichi kiumbe kilichokuwa tumboni. Achana na huyo Gumbwa. Gumbwa kila siku ni anakupiga, anakutesa, anakunyanyasa, kula, hakuachie la kula. Unaenda kutegea kwa mamako mkwe. Huyo sio mwanaume. Wewe mwenyewe ushajionea, nafsi yako mwenyewe inakusuta kwamba mwanaume wa aina yako ni nani? Si unanielewa? Kwa mimi ndo nakushauri tu hivyo shoga yangu. Gumbwa hakupendi, hakutaki na wala hakuhitaji, ndio maana anakupa mateso na kukunyanyasa. Wewe unachoga la kula wewe na Gumbwa. Si hauachiwi? Si unapigwa kila siku mikofi pale? Lakini umempata mwanaume anayekujali. Mshikilie udugu wangu, mshikilie wewe. Na kama unaona huwezi kumsahau Gumbwa, mguu wako mguu wangu, kwa mganga akakukoroge lile kombe upate kunywa ili umsahau huyo Gumbwa.
Kipepeo, mimi nakushukuru sana kwa yote ambayo unaendelea kuyafanya kwangu. Umekuwa ukinitetea, muda mwingine unapigana hadi na Gumbwa. Muda mwingine mimi sina sauti, wewe ndo unasimama kama mtetezi wangu.
Ndio maana nakupenda, yaani nakupenda wewe.
Na mimi najua pia unanipenda, na yote ambayo umeniambia nitayafanyia kazi. Nitayafanyia kazi kwa sababu umekuwa mtetezi wangu sana. Ila Kipepeo shoga yangu, wewe kila siku unanishauri, basi na mimi nikwambie jamani Kipepeo. Basi upunguzage na mambo kwa mganga. Wewe kila kitu tu ukigusa kwa mganga. Ukiambia kitu kidogo kwa mganga, udugu wangu mganga ashakaa kinywani. Basi na wewe siku moja moja umtegemee Mungu jamani. Mbona wewe ni mzuri tu ukimtegemea Mungu?
Mie kuna mengine ananishinda ndugu yangu, siwezi kuyavumilia, mengine ananifika hapa. Ndio maana nakimbilia kwa mganga, kwa sitakage mtu amia nipane pane kichwani.
Samahani mamangu.
Bila samahani.
Kwa majina mimi naitwa Baisa. Najua unifahamu mama, lakini na mimi pia nilikuwa sikufahamu, japokuwa mara nyingi Latifa aliniambia kwamba anaishi hapa na mama yake. Bila shaka ni wewe.
Ndio, mimi ndo mama yake Latifa. Karibu sana nyumbani.
Mama, mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Muda mwingine huwa nasafiri nje ya mkoa, muda mwingine nakuwa niko hapa hapa mjini. Sasa toka nimerudi sijapata kuonana na Latifa. Ni baada ya kuona mwenzangu kwenye simu simpati, lakini pia hatujaonana muda mrefu. Kwa hiyo nikaona nije hapa kuweza kumuulizia. Kwa hiyo kiufupi namuulizia Latifa kama sijui nimemkuta.
Sikiliza nikwambie kijana. Kwanza hapo nasikia umejitambulisha, umesema kuwa wewe ni rafiki yake Latifa. Urafiki upo aina nyingi. Huenda umesoma naye, labda ni rafiki yako wa karibu tu. Unaweza ukanifafanulia urafiki wenu uko vipi?
Mama, yani kiufupi mama, mimi na Latifa tulikuwa tuna mipango mingi sana, mipango mingi na tulipanga vitu vingi sana ili mimi nije hapa kujitambulisha. Kiufupi mama, mimi na Latifa tuna mahusiano.
Sikiliza nikwambie kijana. Naona kama unakuja kuniharibia siku. Saizi bado asubuhi, usiniharibie siku. Umesikia? Mimi hapa nilipo unaponiona nina donda bado bichi kwa ajili ya mwanangu Latifa. Kwa hiyo ninachokuomba, kabla hujaongea maneno mengi, kwa sababu umeshaanza tulikuwa wapenzi, tulikuwa mahusiano, tulikuwa na nini. Kwa kabla hujaendelea, naomba tuondoke.
Naomba nionane na Latifa.
Sikiliza nikwambie kijana. Nimekuambia sitaki uniharibie siku. Kwa sababu kwanza hapa kwanza umekuja kunitonesha donda. Nina donda kubwa sana kwa ajili ya mwanangu Latifa. Mpaka sasa hivi silali, sili vizuri kwa sababu ya nyinyi vijana wao. Na nyinyi inawezekana hao hao ndo mliosababisha mwanangu apate matatizo mpaka leo sijamuona mwanangu. Kwa hiyo usije ukanitonesha donda ambalo halijapona bado bichi. Nakuomba ondoka.
Mama, kwani Latifa hayupo ndani?
Nakwambia hivi, ondoka. Mwanangu hayupo. Nina siku za kutosha simuoni mwanangu.
Mama, naomba unisaidie mama, kama Latifa yuko ndani mama, naomba unisaidie mama nimuone Latifa.
Hivi wewe kijana muelewa wewe? Ina maana mimi najichulia eh? Nakwambia Latifa na miezi miwili sijamuona. Ina maana anakuficha umo ndani anakuficha, si ndio?
Mama, Latifa ni muhimu sana kwangu sasa hivi mama.
Sikiliza nikwambie, naomba unyanyuke uondoke. Sitaki maneno mengi, naomba unyanyuke uondoke.
Na shida nini?
Mama akiamka asubuhi yeye hamna kingine ni Gumbwa, namtaka mwanangu Gumbwa. Gumbwa namtaka mwanangu Gumbwa. Kula hataki, chochote hataki kufanya. Yaani yeye amekaa pale tu.
Sasa labda mmejaribu kwenda hospitali?
Hilo ndo shida. Ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe japo nisaidie tukamchukue tumpeleke hospitali.
Da. Na nani? Gumbwa vipi kwani? Gumbwa anasemaje?
Sehemu. Gumbwa ameondoka nyumbani ana wiki 2 na alishatoa tamko kwamba yeye hatakaa kanyage tena pale nyumbani.
Ah, masiala. Polisi nyumbani kwao pale kwa mama yake pale. Hata kanyaga vipi tena?
Ndio. Na nilikuwa najua labda wewe una taarifa zake.
Ah! Kwa mama anaendeleaje shemu?
Hali yake ni mbaya shemeji. Kama inawezekana wewe tuende tu tumchukue tupeleke hospitali.
Sasa shem, twende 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 twende.
Yaani udugu wangu mmenipa mtihani. Ninavyokuambia mpaka dakika hii namtafuta Gumbwa kama mtoto mdogo. Yaani nimechoka, nasikia migote mingi ya tumboni. Kwake hayupo, mlango kafunga, wameondoka, sijui hata wameenda wapi.
Shoga yangu pole. Yaani pole na nusu ndugu wangu. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona nimevurugwa shoga yangu. Akili imechoka, mwili umechoka. Kutwa kiguna njia kumtafuta Gumbwa. Sio ikajificha, sio ikaenda wapi. Yaani sielewi ndugu wangu.
Yaani nina mind nikimkamata. Hey, polisi ataenda kusema.
We.
Ataingia kwenye anga zangu. Yaani nikioleta mapolisi kwanza nitaambia ampe ngumi, nimpe ngumi, afu ndo amchukua ampeleke huko polisi.
Sawa sawa. Yaani shoga yangu sio wewe tu kummind. Mimi mwenyewe hapa unaponiona nimemind mpaka na mandilila. Yaani kitu kinafanya pu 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 kinapuka puka. Yaani na hasira, unajua udugu wangu kapotea, mimi sielewi udugu wangu.
Mimi sina shombovu tena sasa kwa yule mwanaume ambaye ninamchukia.
Hauna shombo.
Namchukia. Tena namsikia amenifika hapa. Yaani unajua mtu kumchukia, namchukia udugu wangu na ule mwili ulivyo mwembamba ule.
Hey, kama msimu.
Yaani ndio hivyo ndugu wangu.
Niambia ni Gumbwa kabisa hujamuona. Hujamuona kabisa.
Sijamuona, yaani hapa ndo namtafuta yeye hivyo. Yaani namtafuta yeye kama hela. Sasa sikia udugu wangu. Nipe buku. Nipate kuweka hiyo vocha. Ili nikifika nyumbani nikupigie simu. Udugu, Gumbwa karudi. Yaani hapo utakufanya jambo la maana kweli yani.
Shoga yangu naye jishikilie. Hivyo uogopi wewe? Siku ile umeomba buku umepewa 10,000. Ah, na mimi leo hapo unaniomba buku.
Kaona ni mind au?
Sio nakumaini nakwambia ukweli.
Sasa nafikiri kazi naifanyaje kama sijaweka hiyo vocha?
Kwani wewe hauna bwana wewe hata kumuomba buku kaeka hiyo vocha? Fanya kazi kwa moyo mmoja udugu wangu. Hatuishi hivyo duniani hapa. Mambo kusaidiana. Hivyo unioni mimi? Mimi mwenzio nafanya kazi kwa moyo mmoja namtafuta udugu wangu. Shoga yangu jikaze.
Mashoga kama nyie 10 tunazeeka.
Ah, kwenda ushaniboa bwana.
Haya.
Wewe kila kitu buku shoga yangu umezidi. Ah, tamaa tu. Sura inapenda kibuku buku.
Likambu mjane.
Mama, presha yako iko juu sana. Na daktari amenishauri kwamba upunguze mawazo kwa sababu ni kitu pekee ambacho kitakufanya uwe sawa. Ulikuwa hauna ugonjwa wowote, ila presha na mawazo ndio yaliyokupelekea tukaenda hospitali. Sasa mimi nadhani mama, kuhusu Gumbwa, Gumbwa atakuja hapa.
Hapana. Mimi namhitaji Gumbo. Namhitaji Gumbo tu jamani, leteni Gumbo tu basi, sihitaji chochote.
Basi. Basi mama, basi basi.
Mwanangu naomba niletee Gumbo.
Haya.
Naomba mwanangu niletee Gumbo tu.
Shem.
Na niletee Gumbo aje nimwombe msamaha mwanangu. Hali yangu sio nzuri, naomba. Namhitaji Gumbo tu basi.
Sawa mama, basi basi. Basi mama.
Namhitaji Gumbo tu basi.
Hivi
Sina tita, sihitaji kula wala nini, namhitaji Gumbo tu jamani.
kwani mama huwa anakula?
Yaani shemu, nishafanya kila kitu. Lakini mama yeye asubuhi akiamka ni Gumbwa, mchana Gumbwa, mpaka usiku wa manane ukuta anaamka anaanza kulia, anamlilia Gumbwa.
Mama, Gumbwa ni mtoto wako wa pekee. Lakini pia hata yeye Gumbwa huko aliko, wewe ni mamake wa pekee. Kwa hiyo mimi ninachoamini mama, naenda kumtafuta Gumbwa nimlete hapa. Lakini natamani ninapokuja na Gumbwa nikukute ukiwa mzima ili uweze nawe kufurahia kuwa na Gumbwa hapa. Lakini hivi ambavyo wauli na unavyokuwa na mawazo hivi mama, naweza nikaja na Gumbwa baada ya siku mbili tatu hizi, alafu tukakukuta ukiwa katika hali mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mamangu, ujitahidi kama inawezekana basi upunguze mawazo, alafu pia uanze kula. Shemu, huwa hata uji, matunda labda.
Yaani shemu, nishafanya vyote. Yaani mpaka vingine napika vinabaki tu hapo, maana yeye hataki kula. Labda wewe unisaidie kuongea naye, labda atakuelewa.
Mama, mimi naomba utusikilize wanao. Niko hapa mimi mwanao, rafiki yake na Gumbwa, lakini pia yuko mwanao ambaye ni mke wake na Gumbwa. Naomba mama nikuahidi kitu kimoja, kwamba tutahakikisha tunamleta Gumbwa hapa. Hususan mimi ambaye ni rafiki yake. Nitamtafuta Gumbwa.
Unajua nikwambie kitu kipepeo? Katika dunia hii kulihitajika watu 100 wenye sifa kama zako.
Basi watu wangenyooka.
Umeanza.
Sasa nikuombe kitu kimoja. Unajua Epi yupo kwenye msongo sana wa mawazo. Na alivyonihadisia kwamba sasa hivi mkwe naye anaumwa, anasumbuliwa na Epi mwenyewe kama unavyomuona hali yake ile, anahitaji sana faraja. Na nafikiri wewe pia una nafasi kubwa ya kukaa naye chini, kumshauri, kumfariji.
Kabisa.
Si unajua? Maana mtu akiwa katika hali ile hatakiwi kuwa na mawazo. Kwa hiyo ukipata nafasi kama rafiki yako wa karibu, zungumza naye, mfariji. Anahitaji sana hiyo nafasi ya kupewa ushauri. Sawa? Asiwe mpweke.
Ah, Shem, kwa hilo nakutoa hofu.
Ndio.
Yaani Epi ni mwanamke ambaye anapitia magumu sana. Na amekutana na mimi mtu ambaye najua kumpa ushauri na msii jinsi maisha yanavyoenda, umeona? Kwa hiyo kwa hilo ndo shaka Shem.
Au sio? Sasa juzi nimepita kwa mzee Njechele pale, nilitoka kwa kina Kinyanyari kuchukua material. Na kuona na Kigoma ngombe. Ah, hii kwaje bwana? Ulikuwa unaenda kuchamba, ulikuwa unaenda kufanya nini wewe?
Shem, mbona mwingine alikuwa anafanya nini mpaka umeniona?
Hapana. Hapana, nenda kwa mzee Ndubiko kwenda kuchukua material, ndio nikakuona. Uko hai hai kipepeo. Imekuwaje?
Si unajua walimwengu, mtu ukimkopesha kitu mgumu kulipa. Kwa hiyo dawa yake ndio hiyo. Nikaona ngoja nimpeleke Kigoma nyumbani kwake, akili itamkaa sawa.
Sasa mlipopeana hiyo hela mlipeana kwa Kigoma?
Ndio hapo sasa ndo tunafundisha maisha kwamba wana tabia mbaya, mtu unamkopesha vizuri, yana unataka uende kwa fujo.
Aise. Sawa bwana, mimi ngoja niendelee na kazi hapa. Basi mimi nikushukuru bwana kwa time yako, sawa?
Sawa Shem, kwa heri.
Sawa. Haya haya.
Ngoja mimi niende nyumbani, sina nimechoka.
Haya. Haya sawa.
Haya.
Eti mwanangu, nikuombe kitu. Nimepoteza babako, sitaji mwanangu Gumbo nipoteze. Naomba mwanangu kanitafutie Gumbo. Nakuomba mwanangu kanitafutie Gumbo nisije mkampoteza kama babake, kwani Gumbo ndiye mwanangu wa pekee. Nakuomba mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba kanitafutie mwanangu Gumbo.
Mama.
Sitaji nipoteze kama nilivyompoteza babake. Nakuomba mwanangu, please mwanangu, nakuomba.
Mama, Gumbo wewe hujampoteza.
Hapana. Epi, utaniahidi? Nakuomba mwanangu, niahidi utaniletea Gumbo aje hapa nimwombe msamaha.
Tafadhali, naomba usitamke maneno kama hayo. Gumbo ndo alokukosea mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, ila nakuomba kanitafutie mwanangu Gumbo aje nimwombe msamaha. Nahisi nimemkosea, hata baba yake alikolala hata nifikiria vibaya sana katika maisha yangu, na mimi hali yangu sio nzuri. Naomba mwanangu, nenda, nenda, nakuomba mwanangu, nenda kanitafutie Gumbo mwanangu, naomba niletee. Epi mwanangu, kweli unaniahidi utaniletea mwanangu Gumbo?
Mama, ndio nitamtafuta.
Sawa mwanangu, sawa. Gumbo mwanangu.
Samira, kwa kweli hali ya mama mkwe wangu sio nzuri kabisa. Kila siku inakuwa ni afadhali ya jana, na kibaya zaidi, mimi pale niko peke yangu tu. Yeye akiamka asubuhi anamtaka mtoto wake, usiku anamtaka mtoto wake, na mimi nimeshamtafuta mpaka nimechoka. Na kinachoniogopesha zaidi, mimi pale nyumbani niko peke yangu. Vipi labda ikija kutokea siku, siombei, lakini vipi ikitokea siku mama labda akapoteza maisha, mimi mle ndani niko peke yangu tu.
Happy. Futa machozi, sawa. Na usijali, mama atakuwa sawa. Sawa. Usilie. Mama atakuwa sawa tu. Umeelewa? Na wala usiwaze tofauti. Sawa? Haya.
Chozi lako la huzuni nilifute, usilie hadharani. Nikabidhi moyo wako ni utunze, utafurahi maishani.
Hey, bora hata nimekuona bibi wewe. Huyo bwana wako yuko wapi? Yuko wapi huyo bwana wako? Maana yake jana tumekuja kwenu hatujawakuta. Kwa hiyo mmeamua kujificha sasa hivi eh? Si ndio? Sio unashangaa shangaa nakwambia. Sasa ukamwambia huyo bwana wako, Arabi tumeshachukua na muda wote tunamshushia pila. Upo? Maana yake tushachoka. Yaani sisi tuna kazi ya kumtafuta udugu wangu, namtafuta tunamtafuta hatujampata. Na yeye ndo anajua sehemu alipo. Alafu anakaa kimya.
Dada, mbona sikuelewi?
Unielewi kitu gani? Unielewi kitu gani? Wewe usichokielewa kitu gani? Eh? Au mmemfanya msukule jamani? Na wewe ndo wapo unaonekana kama mshirikina mshirikina wewe. Yaani umemtoa udugu wangu umeenda kujiweka wewe, si ndio? Muone mwanamke wenyewe ovyo. Kijola kimekupauka. Na sio hata ilikuwa sare ya nani?
Dada, nimekuelewa.
Ah, dada kitu gani ndio ukamwambia wewe bwana wako huko? Ovyo. Shepu yenyewe ana yani ovyo ovyo, Mungu wangu.
Mama basi nimechelewa huku. Mama, nimekuletea matunda shoga yangu, basi ngoja nikuandalie. Mama. Mama. Mama, shoga yangu, utani gani huu? Mama. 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 Hapana mama. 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 Mama Jesse. Mama, mama, mama amka. Majirani, mama. Mama. Mama, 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 hapana, acha kunitania mama. Mama, amka, amka, mama. Mama. Mama, amka, amka. Mama. Mama, mama, mama. Mama, mjukuu wako huyo hapo ulisema utampakata. Mama ulisema utambeba mwenyewe mjukuu wako. Mama sikia, nilikwambia si ndio, nilikuahidi nitakuletea Gumbwa. Mama, Gumbwa anakuja. Mama, Gumbwa anakuja na maisha, usiondoke. Usiondoke mama, usiniache.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati, ah, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, manyanyaso ninayoyapitia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana hizi shida